Wanaishi wawili tu. Huyu mama anampenda sana binti yake. Binti yake kwa jina anaitwa Ikinene Chuku. Huyu mama ni mtu wa dini sana. Sasa hapa akawa anaelekea kwenye ibada, lakini binti yake alikuwa na hali fulani hivi ya uchovu. Ndipo akamwambia, hivi uko sawa kweli? Binti ikabaki ni kupiga miayo tu. Akamwambia, niko sawa mama. Ndio natoka? Mama akamwambia, ndio, leo ni siku ya maombi, ni maombi yenye nguvu sana, nilitamani na wewe uwepo. Lakini huyu mama akawa na wasiwasi fulani juu ya mwanaye, kisha akamuuliza, uko sawa kweli wewe? Ndipo binti akamhakikishia usalama kama wote, kuwa kwamba yeye yuko sawa tu. Lakini mama anamfahamu binti yake vizuri, awe anaumwa au mchangamfu, anamjua fika. Lakini akazidi kumwambia, Kinene, hebu niambie kama kuna shida niambie, mimi ndio mama yako, nitakusaidia. Kinene Chuku akamwambia mama yake, mama, niko sawa, nipo okay. Mama akaimba nyimbo nyingi za mapambio pale za kumtukuza Mungu, kisha na kuondoka. Sasa huyu binti alikuwa na mpenzi wake wanapendana, sikwambie mtu. Akaamua kutumia fursa hii kuonana na mpenzi wake kwa jina anaitwa Samto. Sasa wakiwa wamekaa sasa, ikabidi binti afunguke kwamba hii hali itakuwaje iwapo tu mama yake akijua kwamba yeye ana ujauzito. Kumbe hii hali ya uchovu wa hapa na pale, usingizi wa mara kwa mara, mama yake huyu binti alikuwa kwenye haki kuhisi jambo. Sasa hii hali ikawa inamuumiza huyu mwamba kinoma noma, ikabidi achukue maamuzi magumu asikwambie mtu. Ndipo Samto akamuuliza mpenzi wake, uko tayari kuolewa na mimi? Kwa kuwa huyu bidada alikuwa anampenda sana mwamba, jibu la hapana mdomoni kwake halipo, hapa ni ndio tu. Fulana ndelemo kwa watu wawili hawa zikawa kama zote, makumbato ya hapa na pale. Mwamba akamkumbatia kishtobe wake bila kuchelewa, goti likapigwa, mwamba akamvisha pete. Sasa huku nyumbani muda wa ibada ukawa umeisha, tunamwona bi mkubwa akiwa amerejea, si ndipo akaanza kumuita binti yake Kinene, Kinene Chuku. Binti akikuchukua muda pia akaingia. Mama akamuuliza, ulikuwa umeenda wapi? Hapa binti akaamua kumpiga uongo mama yake, mama, nilikuwa nimelala. Hapa ikabidi mama ashangae, wewe ulikuwa umelala tena? Bi mkubwa akamwangalia binti yake, anajua kabisa kwamba hii sio kawaida. Sasa kipindi anarejea nyumbani, ilibidi apite duka la madawa na kuchukua vidonge. Hii nimechukua kwa ajili yako, maana kulala kumezidi sana, nahisi una malaria wewe. Yaani huyu mama anapima malaria kupitia usingizi, yaani hii ni noma ise. Ikabidi atoe vidonge na kumpatia, akamwambia anywe pale pale. Sasa huyu binti anajua kabisa kwamba yeye ana ujauzito, hana malaria, vidonge atavinywaje? Ndipo akampatia vidonge, kumbe na maji anayo pale pale aliyotoka nayo kwa Mwamposa. Lakini binti akawa anashangaa, ndipo mama akamkaripia, wewe kunywa. Sasa wanasema kwamba one mistake one goal. Ile mama kuangalia pembeni, binti akajifanya kwamba amekunywa dawa bwana, kumbe dawa amezitupa nyuma mgongo wake. Sasa hapa akawa anamuuliza, umekunywa kweli? Binti akamjibu, ndiyo nimekunywa mama. Akampatia nyingine akamwambia, na hizi utakunywa ndani ya siku 3 na utakuwa sawa. Samto pamoja na Kinene leo wamekutana kujadili ni vipi watawaelezea wazazi wao, kwani wazazi wa pande zote mbili hawa ni mbogo aise, asikwambie mtu. Hii ni bonge ya movie kwa jina inaitwa The Young Couple. Kama ndio mara ya kwanza kuingia kwenye familia hii, usiache kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili tu tuweze kukuza kijiji. Na hapa ndipo siri kubwa inafunguka, usiondoke, baki na mimi. Leo binti kaamua kuja kumtambulisha kijana nyumbani kwao. Mama akiwa na furaha pale akamkaribisha kijana na kumwambia karibu. Ndipo Samto alishukuru kwa ukarimu mama aliyomuonyesha. Ndipo bi mkubwa akamuuliza, hivi wewe na familia yako tunasali pamoja eh? Hapa Samto akamwambia hapana. Bi mkubwa akacheka pale, lakini akamwambia sawa, karibu. Ndipo akamgeukia binti yake kutaka kujua nini amemuitia. Sasa ile Kinene anataka kujibu, ndipo mama akaona pete kidoleni, akamuuliza, hebu samani kidogo, Kinene, hicho ni nini? Umeshaolewa? Majibu ya ndio hapana yakawa ni mengi sana kinywani kwa Kinene. Kilichobaki kwa mama ikawa ni kucheka tu, mara kimya kikatawala. Akawatazama kisha akamuuliza mwanaye, Kinene, hiyo ni pete ya uchumba, anayetaka kukuoa ni nani? Sasa hapa mama ikabidi awe mkali. Ndipo Samto akamwambia ni mimi mama, lakini mama akajifanya kama haelewi wala asikii. Ndipo akamwambia Kinene, naomba uniambie ni nani? Hapa Kinene akanyosha kidole, mama akamtazama kijana kisha akamwambia, wewe ndio una mpango wa kuoa binti yangu? Una miaka mingapi? Ndipo kijana ikabidi amwambie nina miaka 22 mama. Wewe miaka 22 ndio unamvisha binti yangu pete? Ndipo mama ikabidi amgeukie na binti yake, wewe, yani kwa akili yako na mawazo yako umri huo umeamua uolewe? Hapa ndipo mama ikabidi aongee kiupako zaidi, akamwambia kama mimi ninasali kwa roho na kweli, hii ndoa haifungwi. Binti baada ya kuona mama yuko serious, hapa ikabidi apigilie mkuki mwingine na kumwambia mama, nina ujauzito. Hapa ni noma ise, asikwambie mtu. Huyu mama alimtazama binti yake kwa hasira kama zote. Binti akaona kwamba hapa nitauliwa, ikabidi akimbie kwa mpenzi wake. Mama kiti kikawa kichungu, ikawa ni kutembea tembea huku akiwa anawaza. Ndipo akamwita binti yake, Kainene Chuku, kwa nini umeniumiza kiasi hiki? Umenivua nguo. Sasa ile Samto kuongea, ikabidi mama mnyamazishe tu na kumwambia akae kimya. Ndipo aliamua kumfukuza atoke ndani mwake. Bila kuchelewa, Samto aliamka na kuondoka, lakini Mama hapa ni kumwaga machozi kama yote, kwani binti yake ni mmoja tu na anampenda sana, lakini ndio huyo ameshamwaibisha tayari. Ndipo mama akaongea kwa uchungu sana, lakini akamwambia, sitokubali uolewe na huyu mwanaume mvulana wa miaka 22 hajui nini maana ya ndoa, ndio unakurupuka naye kuolewa, sitoruhusu hilo. Sasa huyu binti anampenda sana mpenzi wake, hapa ikabaki ni kulia tu. Lakini baada ya mazungumzo ya mama yake, binti naye akatoa msimamo wake, akamwambia mama yake, huyo ndiye baba mwenye mtoto, unategemea niishi maisha gani mama? Niishi maisha ya single mother? Hebu jiangalie, unahitaji niishi kama wewe? Kumbe huyu mama alimlea binti yake kwa mazingira magumu sana, yani ya usingle mother. Sasa kwa hii kauli mama ilimuumiza kinoma noma. Sasa leo tunamwona Samto akiwa amemchukua binti na kwenda kumtambulisha kwa baba yake. Sasa huyu mzee ni mwanajeshi mstaafu, yeye humo ndani huwa anaishi kisojasoja tu, hakuna kucheka wala kubembelezana. Akamwangalia kijana wake akamuuliza, unaweza kuniambia kitu ambacho kimekufanya unikutanishe leo na huyu binti? Ndipo kijana akamwambia baba yake, samahani baba, mimi nishakwambia hakuna cha kuniambia samahani, umenikosea nini? Simama imara na uniambie nikuelewe. Hapa Samto akajiumauma akameza mate na akamwambia, umemtazama huyu? Ndipo mzee akamwambia, kuna nini? Niambie nikuelewe. Hapa ndipo Samto ikabidi ajikaze kiume, akamwambia, baba, ninahitaji kuoa na huyu aliyeko mbele yako ndiye niliyemchagua. Ndipo mzee akawatazama, mara akajigunia tu, kisha akawapigia makofi kwa ishara ya kuwapongeza. Ongeleni sana kwa maamuzi mliochukua, umeamua kunionyesha mke wako mtarajiwa. Sasa kwa hili mzee likamuuma sana, ndipo akamwita kijana Samto Chuku, kijana wangu, ninaona aibu kwa ajili yako. Vijana wengine wako bize kutafuta kazi kwa ajili ya watoto wao wa sasa na wajukuu wao na vitukuu vijavyo, ila wewe mwanangu unawaza ndoa tu, una hata mpango kwa ajili ya kesho yako iliyo bora. Hapa mzee alifoka kweli kweli, akamwangalia kijana wake kisha akamwambia maneno magumu sana. Akamwambia, kwenye umri huu kama unafikiria ndoa na unatosha, basi fanya hivyo, kwa sababu mimi ni baba yako. Ninachokifanya hapa ninakushauri na wala sio kupinga mawazo yako. Kwa hii habari mzee alifoka sana, asikwambie mtu. Miaka 22 umeona kabisa nafaa kuoa bila kupoteza muda. Samto Chuku pia aliamua kupigilia nyundo nyingine, tayari ana ujauzito. Kwa hii habari ikamchanganya kabisa huyu baba aise, ikamfanya kuanza kukumbuka mke wake aliyefariki hapo nyuma. Lakini Samto Chuku hakupoa, ikabidi amwambie tu baba yake, baba, tumeshafanya makosa, tunahitaji ridhaa yako tu. Ndipo Samto Chuku ikabidi aweke wazi hisia zake jinsi anavyompenda huyu mwanamke mbele ya baba yake. Ninampenda, ni chaguo langu baba, ni mwanamke sahihi, yuko vizuri kimaadili. Hapa ndipo mzee akawaangalia kisha akamwambia, mamako alipokuwa na ujauzito haikumfanya nikampenda hivyo. Mambo yakazidi kuwa mambo magumu kweli kwa hawa vijana wawili. Ndipo Samto Chuku akamwambia mpenzi wake, unaweza kuondoka, ngoja mimi nibaki niongee na baba vizuri, nitakutafuta baada ya. Baada ya makubaliano hayo, binti aliamka na kuondoka. Lakini kwa upande wa mzee hakuweza kuafiki hili swala, ila kama anaamua kufanya afanye kwa upande wake tu, lakini sio kumshirikisha mambo ya kipumbavu na ya ujinga kama hayo. Mzee aliamka na kuondoka. Samto Chuku alikuwa na rafiki yake mmoja wanapendana sana, waliamua kupeana mawazo ya hapa na pale, nini wafanye ili waweze kufanikisha swala hilo. Baada ya maandalizi ya hapa na pale, siku ya leo ikawa imewadia. Mambo ya sherehe kama unavyoelewa, fulana ndelemo za hapa na pale, watu wanakula vitu. Baada ya muda, binti akaitwa, akaulizwa maswali kadhaa. Kama unavyoelewa, mwanamke anapokuja kutolewa mahali, wajomba, mashangazi, wanaukoo wote wako hapa. Basi bwana, akaulizwa maswali kadhaa pale, kama ni kweli ameamua kwa moyo mmoja kuishi maisha ya ndoa na mpenzi wake aliyemchagua. Ndoa za kimila kama unavyoelewa. Akapewa gilasi yenye maziwa ili amchague mmoja kati ya wale waliokaa pale. Sasa kwa ili kabila, kama wewe ni mkwe, unapopewa glasi ya maziwa na mke wako, unapomaliza kunywa lazima uweke pesa juu ili utambulike kihalali kwamba wewe umekaribishwa katika familia hiyo. Kwa upande wa bwana mdogo, yeye akawa hana pesa. Baada ya kumaliza kunywa maziwa akabaki anacheka tu. Sasa hii ikabaki kuwa ni aibu kwa mama, akabaki anawaangalia tu, yani kijana amechukua maamuzi ya kuoa huku uwezo wa kuhudumia familia hana kabisa. Sasa hapa ikabidi rafiki yake achukue pesa na kumkabidhi kisilisili ili aweze kuweka kwenye glasi ili binti aweze kuamka. Baada ya tukio hilo, mbele kwa wazee wakajiongea, ndipo Samto pamoja na mke wake akapewa baraka kama zote. Leo Samto pamoja na mke wake nyumbani wakarejea ili aweze kumwambia mzee wake kwamba ameshakabidhiwa jiko, lakini mzee yuko biza na gazeti, hana muda nao kabisa. Ndipo mzee akamwambia, oh, ongeleni sana. Ndipo Samto akamwangalia baba yake kisha akamwambia, nilikutegemea wewe kama Mungu wangu. Ndipo mzee akamwambia, nifanye nini? Kuhusu nini unahitaji nifanye? Unahisi kwamba nina furaha sana kwa maamuzi ambayo umeyachukua? Baba yako sina plani yoyote juu yako, maamuzi uliochukua inatosha. Mzee alimwambia maneno magumu sana mtoto wake, hivi wewe Hautumii akili, umejipangaje kumlea, kumlisha huyo mtoto ambaye bado hajazaliwa? Sasa kijana ikabidi afunguke tu kumwomba babake mtaji. Hapa ikabidi amwombe pesa kidogo ili aweze kufungua kibiashara chochote kile cha kumuingizia chochote kitu. Mzee akamcheka bwana, kisha akamwambia mwanae, kiukweli unanichanganya sana. Kwa hiyo baada ya kuoa tu umeanza kukimbia huku na kule kutafuta mkopo. Mwanangu, lazima ukubaliane na hali yako. Umeamua kuoa, pambana na hali yako. Ni kweli kabisa, pesa ninayo, ila sina pesa za kukupatia wewe. Samto aliendelea kulia na baba yake, akamwambia, baba nisaidie, ninakuahidi nitarudisha. Hapa bidada baada ya kuona mume wake ameongea sana, ikabidi amsaidie kulia mbele ya baba mkwe wake. Baba, tafadhali muamini mume wangu, hiyo pesa tutairudisha. Hapa mzee akamgeukia bidada, akajua kabisa huyu amekuja kwa lengo tu la kumchuna mtoto wake. Akamwambia, kama mwanangu angekuwa kiuni wa mtaani, unadhani ungeona kitu gani kizuri kwake eh? Unadhani ungeona jambo jema kwake? Wewe chunga mdomo wako. Oh. Sikulaumu wewe wala simlaumu yeye, najilaumu mwenyewe kwa kumpatia elimu nzuri. Lakini wakati huo Samto akiwa anamwangalia babake kwa huzuni mwingi, ndipo mke wake alipiga magoti na kumwomba msamaha, lakini mzee hakuitikia wala kupokea. Aliendelea kuwa bizi na kufungua kurasa za magazeti tu kutafuta udaku. Lakini kwa hii picha ilimuumiza sana Samto. Kama pesa babake anayo, uwezo anao, sababu ni kuoa bila matarajio. Alimwangalia baba yake na akamwangalia mke wake, ikabidi amwamshe na kumfuta magoti na kujiondokea zao kwenda kuanza maisha yao mapya, maana katika familia hii hana chake mjini. Ama kweli inaumiza, asikwambie mtu. Yaani unazaliwa katika familia kitajiri, alafu unakuja kuishi maisha fulani hivi ambayo hukutarajia kabisa. Maisha mapya yakaanza kati ya wanandoa wawili, yaani maisha yakawa ni ya furaha, amani na upendo. Alibaki kujisemea tu, maisha ya ndoa ni mazuri sana, maisha ya ndoa ni amani, maisha ya ndoa ni upendo, na maisha ya ndoa siku zote ni uvumilivu. Baada ya miezi 8 kupita, hapa Samto kabidi ajichanganye mtaani tu, kuanza kubeba mizigo hapa na pale, apate chochote kitu ili familia yake iweze kupeleka mkono kinywani. Alibadili kila aina ya biashara, leo anauza nguo. Sasa katika mishemishe za hapa na pale akagongana na huyu bidada. Kumbe mwamba hapa ni kama winga tu, akampeleka kwenye duka husika wanapouza nguo. Lakini baada ya muda tunamwona mzee hapa akiwa anaongea na simu, hatujui kwamba anaongea na nani. Ndipo akauliza, umemaliza? Umeshajua location? Okay, sawa, tuendelee, tutajua hapo mbele. Sasa leo tunamwona huyu bidada amekuwa na ukaribu sana na huyu mwamba, akaanza kumuuliza maswali ya hapa na pale kuhusu ndoa yake. Ndipo Robi akamuuliza, hivi ni kweli kabisa unaifurahia ndoa yako ukiwa katika umri mdogo? Samto alisita kidogo kumjibu, lakini alimwambia tu kiujasiri, nampenda sana mke wangu, sina mama na mke wangu ndo amechukua nafasi ya mama yangu, hivyo namheshimu sana mke wangu, nampenda. Maswali mengi aliulizwa pale, kisha Robi aliondoka. Baada ya miezi 9 kutimia, leo tumepata mgeni. Tunaona familia inaongezeka, mtoto mdogo amezaliwa. Mara ghafla tunamuona Ruby, yani bodyguard wa babake Samto, akiwa anaingia yuko serious. Ndipo Samto akamuuliza, Ruby, umefuata nini? Unafanya nini hapa? Kama unavyojua kawaida mabodyguard huwa hawana muda wa kuongea. Sio punde mzee akawa ameingia. Samto alipigwa na butwaa kweli kweli, lakini wakati huo mzee anaingia na neno moja zito kweli kweli, hapa ndipo sehemu unapoishi. Ama kweli hii inaumiza, hii asikwambie mtu. Makochi yapo, lakini mzee ni kama hayaoni vile, akaanza kuangazangaza ni wapi akae. Samto pamoja na mke wake wakabaki wamepigwa na butwaa tu. Ama kweli ni maajabu. Mama mkwe pia akabaki anashangaa. Kilichobakia ni mzee kukinua meno tu kama vile beberu la mbuzi limeona jike. Basi bana, ikabidi aongee mzee hapa, lugha ikawa tofauti. Akaanza kumsifia kijana wake kwamba yeye ni komando, kwa maamuzi aliyochukua ina maana kwamba akukurupuka. Kumbe mzee hapo nyuma alimtuma huyu binti kuja kumpeleleza huyu kijana na kujua misimamo yake katika ndoa. Alimwangalia kijana wake na akaangalia mazingira ya nyumba, ndipo akamwambia, sio mazingira sahihi kwako, kwa sababu unahitaji mjukuu wangu akuwe katika mazingira mazuri. Si unajua mazingira salama, tulivu. Leo ninahitaji nikupatie pesa ili uweze kujiendeleza katika biashara zako. Samto pamoja na mke wake wanaangaliana tu, hawaelewi ni kama ndoto wanaota ama nini. Ndipo mzee ikabidi aombe mjukuu abebe bila kuchelewa. Ndipo Ruby akatoa pesa na kumpatia mzee. Haikutosha, kamuita Samto pamoja na mke wake kupokea baraka ya pamoja kutoka kwa mzee wao. Kuanzia hapo maisha yakabadilika kabisa ya hawa watu wawili. Je, niambie nini umejifunza katika story hii? Waweza kunicomment hapo chini ili kutambua tu ulichojifunza. Usiondoke, baki na mimi.